Tunaambiwa kwamba mamlaka ya hali ya hewa TMA imewataka wananchi kuchukua tahadhari dhidi ya mvua kubwa zinazotarajiwa kuanza hivi karibuni sehemu mbalimbali nchini ambazo imesema zinaweza kusababisha mafuriko.
Mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania Agnes Kijazi amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa mvua hizo za wastani wa juu zinazotarajiwa kuanza kunyesha mwezi Oktoba mpaka Disemba mwaka huu zinaweza kusababisha athari mbalimbali ikiwemo hali ya unyevunyevu wa udongo kupita kiasi itakosababisha uharibifu wa mazao, ongezeko la magugu na magonjwa ya mimea, na hivyo kuwataka wakulima na wafugaji nchini kuchukua tahadhari za kukabiliana na mabadiliko hayo ya hali ya hewa yatakayojitokeza. Mkurugenzi mkuu huyo amesema kuwa miongoni mwa athari nyingine zinazotarajiwa kujitokeza kutokana na hizo ni pamoja na magonjwa ya milipuko yanayotokana na uchafuzi wa vyanzo vya maji na kutuama kwa maji.
Na kwa ajili hiyo basi, wakulima wanashauriwa kuandaa mashamba na pembejeo mapema pamoja na kuzingatia ushauri wa wataalamu wa kilimo kwa matumizi sahihi ya ardhi na mbegu katika kipindi hiki ambacho tunatarajia mvua ambazo zitakuwa ni za juu ya wastani. Lakini hata hivyo, kulingana na ushauri ambao wataupata kutoka kwa maafisa ugani, ni wakati mzuri pia wa kuweza kuotesha yale mazao ambayo yanahitaji maji mengi ili kuweza kuongeza mavuno.
Aidha, mkuu huyo wa Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini amezitaka mamlaka husika na sekta mbalimbali kama mamlaka za miji kujipanga na kuchukua hatua stahiki za kuhakikisha mifumo na njia za kupitisha maji zinafanya kazi kwa kiwango cha kuridhisha ili kuepuka mafuriko ya maji na athari zake kwenye miundombinu pamoja na makazi ya watu.
Kwa upande wa mamlaka za miji, mamlaka za miji na majiji pia zinashauriwa kuchukua hatua stahiki taifa letu.
Kutoka Dar es Salaam, Kisa Mwepiana, Channel 10.
Asante Kisa.